Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi vya maonyesho ya wiki ya huduma ya fedha kitaifa ambayo yanaendelea hapa viwanja vya Mnazi Mmoja yenye kauli mbiu ya boresha maisha kupitia elimu ya fedha. Naitwa Pascal Mayalla nikiwakaribisha kuwa nami kwa siku kuanzia leo mpaka tarehe 14 Novemba, siku ya Jumapili. Kila siku muda na wakati kama huu tutakuletea mfululizo wa vipindi hivi vya wiki ya fedha kutoka hapa viwanja vya Mnazi Mmoja. Karibuni sana wapenzi watazamaji. Na baada ya kutoka hilo banda la ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi ya Waziri Mkuu imekuja na taasisi zilizoko chini yake. Miongoni mwa taasisi hizo ni pamoja na hii mifuko ya hifadhi za jamii. Tukianzia na mfuko wa kwanza katika hili banda, mfuko wa WCF. Ukifika unaweza ukaona watendaji wengi wengi, na kuna vitu hapa mbele unaweza ukaona, na kuna kompyuta na kuna kazi kidogo zinaendelea. Kaka, jitambulishe jina, tuambie ni nini kinaendelea kwenye banda la WCF.
Naitwa Silvanus Kuloshe, ni afisa madai kutoka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Hapa tunatoa elimu kwa umma juu ya shughuli ambazo zinafanywa na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Karibu sana.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Janet Shengoma, nimetokea mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Tuko hapa kutoa elimu kwa umma kuhusiana na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Karibuni.
Watu wakija wanauliza nini sana sana kwenye banda la mfuko?
Okay, wanataka kupata elimu kuhusiana na mfuko, kujua mfuko unafanya kazi gani na faida ya mfuko kwa waajiriwa na waajiri.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, banda la mfuko wa WCF leo umepata bahati ya kutembelewa na mkurugenzi mkuu wa mfuko Dr. John Mduma. Dr., habari kwanza za siku na habari za mfuko.
Salama kabisa, na mimi niko vizuri na mfuko uko salama. Kimsingi tuko kwenye maonesho haya ya wiki ya huduma za fedha kwa sababu sekta ya hifadhi ya jamii ni moja ya sekta katika sekta pana ya fedha, na mfuko wetu kama unavyofahamu ni mfuko wa hifadhi ya jamii ambao una jukumu la kushughulikia kulipa wafanyakazi wanaopata magonjwa wakiwa kazini ama wanaopata ajali wakiwa kazini. Na katika kufanya hili tunashiriki pia katika shughuli za uwekezaji. Michango tunaikusanya tunaiwekeza. Kwa hiyo utaona kwamba tunaingia kwenye swala la sekta ya fedha katika nyanja mbili. Nyanja kwanza ni ile kwamba tuko tunaratibu michango kama sekta ya hifadhi za jamii, lakini pia fedha tunazipata tunaziwekeza, na tunavyowekeza tunakuwa tuko tunashiriki katika sekta pana ya fedha.
Mwitikio ukoje kwa waajiri kuhusiana na kuchangia kwenye mfuko wetu wa WCF?
Mwitikio so far ni mzuri mpaka sasa hivi tumeshasajili waajiri takriban 25,000 na kama 800 hivi, ambao ni 90% ya waajiriwa wote ambao tunao kwenye kanzidata yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza waweze kuleta michango yao kwa wakati na mfuko uendelee kuweza kulipa mafao kadri wale wanaoyahitaji wanavyojitokeza.
Una wito gani sasa kwa wadau wenu na wananchi kwa ujumla kuhusiana na mfuko wa WCF?
Kwa wadau wetu wa kwanza, waajiri waendelee kuchangia michango yao kwa ajili ya mfuko kwa wakati, na kwa wadau wetu ambao ni wale wanaopata mafao tunayoyatoa, tunaohakikisha kwamba mfuko uko imara na utaweza kutoa mafao kadri ya mujibu wa sheria.
Asante sana. Nashukuru sana. Huyo ni mkurugenzi mkuu wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, Dr. John K. Mduma akizungumzia hali ya mfuko wa WCF. Tunaendelea na kipindi hiki maalum kutembelea mifuko ya hifadhi za jamii. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, jina langu naitwa Pascal Mayalla. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye mfululizo wa vipindi hivi vya maonyesho ya wiki ya fedha hapa Mnazi Mmoja. Karibuni.